Naam, karibu tena mtazamaji. Mlima Sinai ndio mojawapo wa maeneo yanayokisiwa kuwa mtakatifu katika nchi za Kiarabu.
Na mlima huo pia ukitambulika kama Jabal Musa kwa Kiarabu, historia inanakili kuwa ni katika mlima huo ambapo Nabii Musa alipokea amri 10 za Mungu nyakati alipotoa mwongozo kwa wana wa Israeli.
Mlima huo ukiwa na umuhimu wa kipekee kiimani kwa Wakristo na Waislamu kote duniani.
Na Agnes Oloa aliukwea mlima huo na kutuandalia simulizi ya imani kwenye mlima wa neema katika makala maalum katika Nyayo za Musa.
Saa hizi ni saa 8 na dakika 37.
Safari hii ni ya gizani. Mchana jua huwaka hadi nyuzi joto zaidi ya 42, lakini ifikapo usiku nyuzi joto hushuka hadi 10 au chini. Safari ya kuelekea Sinai Peninsula ni zaidi ya kilomita 250 kutoka jiji la Sharm el Sheikh nchini Misri, mwendo uliotuchukua saa 5 hivi kwa gari.
He told him, Musa, you can choose girl from my daughters will be your wife, your present, but we are...
Tunawasili katika Mlima Sinai. Hatua inayosalia ni kuukwea. Baridi hapa ni ya kugandisha. Sharti tununue nguo zaidi kujistiri mzizimo.
How many dollars?
Safari ya kukwea Mlima Sinai itatuchukua saa kadhaa.
Sote tumekusanyika hapa, tunataka kwenda kupanda Mlima Sinai. Sasa hivi tutaanza hii safari ambayo ni ngumu, lakini tutafika. Tunaambiwa ni takribani kilomita 7 juu ama kilomita 7 kileleni.
For us. If you back directly here, you will lost me.
Ukirudi hapa utapotea na utatuletea shida. Kesho tukutane katika monastery.
Kilometers one way and back for 20 kilometers.
Watalii wengine pia wakiukwea kwa mwendo unaowaridhisha. Baada ya saa 3 hivi tunachukua mapumziko.
How are you feeling so far? How many kilometers have you covered?
I think we've covered
Tumemaliza kilomita 3.5 hivi. Ningali na hari kumaliza safari.
This is Mahmoud Ouedraogo from Burkina Faso. We're very tired and we take some coffee.
Tumechoka sana. Nanywa kahawa ili kuongeza nguvu ndio tumalize safari.
Our name is Nita. I'm from Burkina Faso. I thank you girls because you are giving me hope.
Asanteni kwa kunitia moyo nimalize hatua za mwisho.
So, yeah.
You okay?
Mwendo wa saa 11 alfajiri tunaarifiwa kwamba umesalia umbali wa kilomita 1 tufike kileleni.
7 kilometers almost 9. 7 kilometers. Yaani mama na likambo.
Umekuwa mwendo wa kinyonga wenye kusitishwa mara kwa mara.
What's happening, Esther?
Saa 11:30 alfajiri hatimaye tumefika kileleni mwa Mlima Sinai.
Oh God, the topmost.
Wakati huu jua tayari linachomoza.
So amazing. Wow.
Engineer Stevens Yoka from Kenya.
How was your night?
It was fine traveling.
Ilikuwa murwa kusafiri usiku kucha kuona ambako Musa alipewa sheria.
Amazing to be around here.
Inasisimua kuwa mahali hapa.
I'm Esther Gachanja. I come from Nairobi, Kenya. 12 hours of walking.
Masaa 12 za kutembea bila kula au kunywa.
Eskimos
Kuvaa kama Eskimo kujikinga kutokana na baridi mlimani.
Really enjoyed. I've seen a sycamore tree, which I always read.
Nimeona mti wa mkuyu ambayo mimi husoma tu kwa Biblia. Nimeona Mlima Sinai pia, mimi husoma tu kwa Biblia. Na nimehisi ugumu aliopitia Musa kuweka sheria za Mungu.
Hip hip
hooray! Na ili kukwepa makali ya jua, tunaanza mwendo wa kushuka, safari iliyotuchukua saa 3.
Usiku wa giza, usiku tororo hadi macheo katika safari Ya kupanda Mlima Sinai.
Hatua baada ya nyingine ikiwa ni kumbukumbu za historia. Mwisho wa safari yetu chini ya mlima huu kunalo kanisa la St. Catherine, kanisa lililoanzishwa baada ya kuuawa kwa mwinjilisti Catherine kwa kueneza Injili ya Kristo hapa katika karne ya kwanza baada ya kifo cha Yesu. Kando ya kanisa hili kunalo msikiti, ishara ya utangamano wa kidini uliopo kwa sasa. Karibu na majengo haya ni msitu huu unaokisiwa kuwa pahala Mungu alinena na Musa kwa mara ya kwanza. St. Catherine pia imejumuisha kanisa la Orthodox lenye historia maalum kutokana na kifo cha St. Catherine. Mapambo kwenye kanisa hili la Orthodox yanasemekana kuwa ya jadi zaidi ya miaka 500 tangu kuwekwa. Kila pambo na michoro ikiwa na maana yake. Kila mwaka washirika zaidi ya 100,000 wakiwemo Wakristo, Waislamu na Wayahudi hufika hapa katika jengo hili la St. Catherine kwa nia mbalimbali.
The trip was very fulfilling. I had an opportunity
Kwa kweli safari imekuwa ya kufaana. Nimeweza kutembea kwa njia aliyoifuata Musa akielekea juu ya mlima kupokea amri 10 za Mungu.
Hata hivyo, ajabu ni kwamba hadi sasa wataalamu wa kidini, wana akiolojia na watafiti mbalimbali wangali wanatofautiana vikali kuhusu uliko Mlima Sinai ambako Mungu alikuwa akikutana na mtumishi wake Musa nyakati za ukombozi wa Wanaisraeli kutoka Misri. Nchi ya Misri na Saudi Arabia zikishindania umiliki wa mlima mtakatifu Sinai, ikizingatiwa kuwa nchi hizo mbili zina umiliki wa sehemu ya mlima huo. Aidha, wakati mmoja Mlima Sinai ulioko upande wa Misri ulikuwa chini ya utawala wa Israeli kabla ya kurejeshwa Misri. Kwa sasa ni eneo lililo na umuhimu mkubwa kwa taifa la Misri kihistoria, kiimani na kiuchumi.
Here is a Mount Sinai.
Hii ni simulizi ya imani katika mlima unaokisiwa kuwa ya neema. Agnes Oloka Chola, makala maalum katika Nyayo za Musa.